Wa kufunga na kuomba kuliko kuwa mtu wa kukula zaidi. The more unakula zaidi, the more yale ya chakula zinaleta magonjwa kwako. Soda kuna kitu imebeba, pombe kuna kitu imebeba, sigara kuna kitu imebeba. Hizi vyakula, hata wengine naambiwa usitumie maziwa, usikule maziwa, usitumie mafuta. Why? Kuna kitu imebeba. Too much of it becomes dangerous. Lakini leo hata kama uliambiwa statement moja kwamba usitumie hii, usitumie hii, utumie damu ya Yesu Kristo na upone hapa kwa jina la Yesu. Ni hasara, ni hasara ukiwa na ng'ombe ya maziwa na ukunywi chai ya maziwa. Ni hasara ukiwa una kuku ya mayai zinataga mayai na mayai umekataliwa usitumie. Ni aibu na ni hasara. Ni hasara ukiwa na duka na ukunywi soda na utumii mafuta. Chakula chako ni cha maji tu, huwa haisaidii. Ni hasara. Haungekuwa na mafuta, haungekuwa na famu ya kuku, because haukuli kuku nyama na ukuli maziwa na haukuli mayai. Umekatazwa because you have no life. Na leo hii naomba damu ya Yesu Kristo ikupe afya leo hii.